Siku nitakupata kwa nafasi.
Na uko na mdomo mingi sana wewe.
Mdomo ni wewe. Mdomo ni wewe ala.
Vaa viatu.
Wewe unataka kofi wewe.
Queen, hata tufanye tu maneno.
Anaambia nani mdomo? Nikiongea na sema ni ufai kuingilia wewe kinyanga. Wewe.
Enda tumpigane.
Wewe usijaribu kuniguza, sawa? Hiyo mkono yake nimeshika
Gai, hapana
gonga wewe.
Si unaona?
Wewe.
Acheni.
Ndio maana niliachana na huyu mwanamke.
Achana na wapigane.
Ndio maana niliachana.
Na mimi wewe hata na regret kukuwa na mwanaume kama wewe. Na regret kwa time yangu kuwa na mjinga kama wewe. Nirudishie pesa zangu na niachane na yeye. Nirudishie pesa zangu. Wiki mbili zitakaribia kuisha, nataka pesa zangu niachane na wewe roho safi.
Nitakurudishia pesa.
Sawa.
Na hii mambo yako ya vita.
Kidogo kidogo.
Na bado sitaweza kupigana, sawa? Najisimamia mwenyewe. Ala.
Wewe unajua
Alirogwa. Zuzu.
Hi guys, how are you doing? Hope you're doing amazing. Mi naendelea poa and I thank God. If you're new here, make sure you subscribe, and if you're a returning subscriber, welcome and welcome back. We love you so much. Tunawapenda zaidi sana sisi kama Honest Show. And it, like, hii ni request kwenu. Kuna channel inajiita HK Shows, make sure you subscribe there. Tunawekea link hapo. Msubscribe. And if you need our help, please call this number 0741 692 932. Hiyo ndo namba yetu. And guys, kumekuwa kumoto. Ni kumoto manze. Hey. Hapo tumeza bana makofi. Wamerushana, lakini in all tumeweza ku cool down kila mmoja wetu na tumeongea na wao, and lazima kila mtu asaidike. Lazima kila mtu asaidike hapa, si ndio? So tuko na wao wote. Semeni tu kila mtu jina yake moja moja.
Shanti.
Simon.
Gentrix.
Ray.
Eugene.
Jina yake inakuanga ngumu sana, mimi siwezangi. Okay. And guys, kuna tumekaa chini and kuna kitu huyu ameniomba. Alikuwa ameniomba nipigie bibi yake simu tuongee akuje. Na juu nilikuwa nimesema nitakusaidia, amekuja. Imebidi tumngoje akuje.
Kale kaheshima kako enyewe nimeona tu mmemleta. Na amekuja. Hatimaye amekuja. I hope kila kitu itakuwa sawa. Tusikuja hapa tena sikie tena sijui oh. Nataka tu nirudiane na mpoa wangu. Turudi home, tujenge familia ama aje Queen.
Hey, inafaa. Sasa Sema tu jina yako.
Poa sana. Naitwa Linda.
Linda amekuwa hapa, mlimuona, kuna video amekuwa. And Linda, Bwana wako ameniambia nikupigie.
Yes. Ndio ameniitia hapa.
Kwa hivyo huko umerudi ushago.
Na nini ameniitia hapa kwanza?
Smile hadi kiasi.
Usmile nini?
Smile hadi kiasi. Unakanga sura ya kazi. Unakanga sura ya kazi kila siku. Weka tu smile tu kiasi.
Ni venye tu sitaki maneno mimi.
Sasa huyo ameniambia nikuje nikuite hapa.
Ameniitia nini hapa?
Si nusu unajua tu nimekuitia tu tuelewane.
Wewe si umekuwa umekuja kwa kitu ya maana. Mbona ungeniita tukiwa sisi watatu?
Mimi lazima ningekuita juu hadi bado ukiniambia ati tukutane huko kando bado tutaelewana. Sasa unajua.
Najua tutaelewana, lakini acha nikuulize swali basi, tangu juzi umekuwa wapi?
Juzi. Juzi
Tangu juzi yote ulikuwa unafanya nini ndio uniite saizi mbele ya watu wote?
Mimi naweza waambia.
Mbona unge make arrangement tukutane sisi watatu na niite mbele ya watu wote, unataka aje?
Nimekuwa nikirevise nione makosa yangu
Kurevise vitu gani? Tangu juzi ulikuwa wapi na kwanza ulilala wapi?
Tangu juzi umekuwa ukilala
Ulikuwa wapi?
Kulala nao sikudanganya.
Siku unidanganye nini? Ulikuwa wapi? Beshte yako mgani? Beshte yako mgani mwenye mimi sijui? Mgani huyo?
Beshte yangu.
Wacha uongo. Ama ulikuwa kwa Shanti?
We,
Shanti.
Alikuwa kwako lazima.
usiniingize kwa mambo yenu wawili, sawa?
Ama ulikuwa kwa Shanti? Wacha kunidanganya hapa hivi.
Usijaribu kuniingiza kwa ujinga yenu.
Hebu tulia kwanza, useme ujinga, useme ujinga.
Maybe alikuwa Maybe
Ulikuwa wangu wapi? Si mwambie penye ulikuwa.
Hii ni mambo
Wangu ukiangalia nyumba yangu inakaa lodging.
Ulikuwa wapi?
Mwambie ache kunitaja kwa mambo yenu ya upumbavu.
Wapi hiyo siku? Ulikuwa wapi? Kusikilizana na nani? Ulikuwa wapi?
Usiniingize kwa mambo yenu watu wawili, sawa?
Mbona usifanye mambo ya maana unaniita mbele ya watu wote? Si mngemaza mambo ya maana alafu niite mimi na tukiwa sisi watatu hivi tusuluhishe maneno yetu.
Sasa ndio maana nimekuambia.
Hapana, sitaki kabisa. Ungeniita tukiwa mimi, wewe na Queen tusuluhishe hii maneno. Huwezi niita kwa hawa?
Lazima utataka.
Ah, siwezi taka.
So unajua tu, so unajua tu.
Ah, achana na mimi bwana. Kwa huyu msichana huyu.
We, wacha kunipoint, sawa?
Wewe nini wewe usinipoint, unanisikia?
Bwana wako hakulala kwangu, sawa?
Usinipoint. Alilala wapi?
Kama ulishindwa kumlea, kuna mwenye amemlea, unanishuku nini?
Lazima nikushuku alilala wapi? Lazima nikushuku wewe.
Unanishuku nini? Usianzane na mimi, sawa?
Alilala wapi?
Usianzane na mimi.
Utanifanya nini? Usinishike hata wewe.
Ona hiki mwanamke hiki.
Ona venye amevaa hela kama mtu mwenye anaenda maternity ananiringia ringia pata nisimshike.
We.
Ulikuwa umelala wapi?
Mimi niko na nyumba yangu. Utauliza bwana wako alikuwa wapi wewe?
Meeting sio umeleta hapa, sawa.
Ala.
Hata kama si ameleta unaniita aje hapa?
Aish, una point nyanya yako. Wacha kunipoint.
Si mimi nafikiria hadi wewe nafikiria umekuja meeting ya maana.
Umesikia nikiwekwa hivi, si bibi yako ndiye amenitaja. Bibi yako ndiye amenitaja.
Nafikiria umekuja meeting ya maana.
Wacha kuniongelesha wewe kimwanaume.
Ah, wewe swali la kuuliza, si hii ndio meeting ya maana umekujia. Mbona uniita hapa?
Sina nakwambia.
Ndio nakuuliza, hii ndio imekuwa meeting ya maana. Mbona Wewe uniweke mimi hapa hivi. Mbona uniweke hapa?
Lazima ningekule. Sasa huyu ashaanza kukupatia.
Mbona ungeniita mimi tukue mimi wewe na Queen? Mbona?
Sasa ni heri tu wajonge mapema eh. Ndio tusikizane watu waone nini ama aje brother yangu. Si waambie.
Mambo zako za nyumbani umeamua tusolve mbele ya watu wote ama unaona?
Ara ndio anashindwa.
Lazima tusolve.
Si nilimwambia tusolve.
Sasa najua
Mbona hapa? Alafu kitu Umekuwa wapi wewe?
Okay, unajua kitu moja. Yujo bibi yako alikwambia umfuate.
Tangu juzi Muulize amekuwa wapi tangu juzi?
Huku umfuata, anasema
Aki ubebe.
Mbona unanifanyisha kazi ngumu?
Na wewe unaenda wapi na hata mahali hujarudisha kila kitu?
Wewe
Kusuluhisha maneno yenu.
Pia hizo utarudisha tu.
Kusuluhisha maneno.
Hizo najua hadi hizo huko
Na wewe unaingilia mambo ya wenyewe, mambo ya mali unaingilia, unaanzia unajua penye watu walitafuta.
Nayo roho.
Wewe na wewe umechukua bwana wenyewe. Wapi Simon.
Kuforce urudishe. Ni sawa.
Simon.
Kitu ya maana. Kumbe ananiita mbele ya Queen, ukitaka tusuluhishe maneno uniite Uniite yeye, wewe mimi na wewe.
Simon, hii ni between mimi na huyu mwanamke sawa? Acha kuingilia kwa wewe.
Tukue pamoja tusuluhishe maneno, achana na mimi, unasikia? Baki hapa
Wewe endelea kutembelea kwa mgonga wenyewe tu juu mwanaume.
Ututishi.
Juju, imekuwa ngumu.
Sasa Queen,
Fuata tu bibi yako.
imekuwa ngumu aje tena?
Imekuwa ngumu cause bibi yako amesema tuwezi kesi hao watu wote. Na unajua si vizuri.
Sasa ukianza kupiga manduru hapa sasa tungeanza kusikizana.
Na wewe naye mkambu mlete hapa, si mngetafuta Queen muende kwa watatu ama wawili.
Kwani unaumwa wewe, unaumwa?
Naumwa na nini?
Unaumwa?
Naumwa na nini?
Unaumwa?
Naumwa na nini?
Mlikuwa marafiki, sasa imekuwaje?
Naumwa na nini?
Si mlikuwa marafiki?
Wewe pia ni nini wewe nitakuzaba.
Na wewe unajua
Enda tu mpiganie huko.
Shemeji pia ulilala kwake.
Shemeji, umesikia amekuwa ni muita shemeji? Uliolewa ni muita shemeji ama alishaletwa kwenyu? Alishaletwa kwenyu?
Kama unatona nani huko?
Na anakuita shemeji azini.
Wewe kwanza wewe umetolewa wapi wewe kwanza?
Wewe tumekujulia tu hapa juzi ati shemeji.
Wewe umemtoa wapi? Umemtoa wapi?
Yako kwanza
Unajua hadi
Shemeji mboga sosi ama shemeji ni hala.
Fuatilia bibi yako na watoto urudishe. Ndio tuongee na wewe kwanza.
Na wewe kama wako alikushinda kurudisha wake ndiye atarudisha.
Sukulisha wako kwanza, sukulisha wako kwanza.
Hey. Yeye anakuambia urudishe wako na wake ameshinda kurudisha.
Yujo atakuwa kigeugeu.
Kulisha wako kwanza.
Yujo tu saizi bibi ameenda.
Ashaanza kuingililia mambo na bibi yangu.
Haya, wewe.
Na ya kwake imemshinda.
Kwani wewe unajua unajua ile ngoma
Eh, ya kwake imekushinda. Wewe mwanamke mwanaume weak.
Wewe cheki. Yo, acha kupendana na mtu mwenye alibewa manguo huko nje, sawa? Nunua yako ujipige kifua, sawa?
Haina mambo. Mimi ndio
Nunua yako ujipige nunua yako ujipige kifua.
Wewe umevalishwa kuanzia kwa inner pants mpaka nje.
Nani amenivalisha?
Nimeshinda nikikuvalisha kama hauna kitu. Na kununulia inner pants, na kununulia socks, na kununulia sijui nini nini.
Hizo ziliraruka sasa yako madam.
Huyu msichana nitakutandika wewe. Hata kwa siku nitakupata kwa nafasi.
Na uko na mdomo mingi sana wewe.
Mdomo ni wewe. Mdomo ni wewe ala.
Vaa viatu.
Wewe cheki mimi.
Wewe unataka kofi wewe.
Shanti.
Queen, hata tu tufanye tu maneno.
Anaambia nani mdomo?
Unataka
Nikiongea na sehemu ni ufai kuingilia wewe kinyanga. Wewe.
Enda tu mpigane.
Wewe usijaribu kuniguza, sawa? Hiyo mkono yake nimeshika
Gai, hapana
gonga wewe.
Si unaona?
Wewe
Acheni.
Ndio maana niliachana na huyu mwanamke.
achana na wapigane.
Ndio maana niliachana na Vita za sote.
Na mimi wewe hata na regret kuwa na mwanaume kama wewe. Na regret kwa waste time yangu kuwa na mjinga kama wewe.
Una regret.
Anirudishie pesa zangu na niachane na yeye. Nirudishie pesa zangu. Eh, wiki mbili zitakaribia kuisha, nataka pesa zangu niachane na wewe roho safi.
Nitakurudishia pesa.
Sawa.
Eh,
Na hii mambo yako ya vita
Kidogo kidogo.
na bado sijaweza kupigana sawa? Najisimamia mwenyewe. Hala.
Wewe unajua
Eh, alirogwa. Zuzu.
Wanapigana na mtu wenye wanaelewana na wana yeye. Alafu wewe unashindwa kunitetea.
Hatuwezi elewana na huyu.
Mtu nimeishi na huyu mwanaume kama hana hata kitu Queen.
Si ndio huyo sasa?
Time nilikutana na mwanaume hakuwa na anything.
Fanya aje? Fanya aje?
Sasa yeye amepata mali anaanduka ameenda kutafuta vinyangarika huko nje, si ndio? Sijakata, anirudishie pesa zangu tuachane roho safi.
Eh, hadi mimi unirudishie zangu.
Hiyo ndio nimesema.
Hadi mimi unirudishie.
Wachana na mimi.
Tulia. Wewe kwanza unajua nilikupatia pesa wewe.
Wachana na mimi.
Nilikupea pesa.
Si kwa Mungu kujua nikatie sawa na ulikuwa unasaidia kama bia brother yako, ulikuwa unasaidia mtoto wa boma yenyu. Sawa, hiyo ni damu yenyu ulikuwa unasaidia.
Nikaa maisha yangu yenye amani.
Kukatia nini? Kukatia sabuni ama?
Hii mambo ya vita sita.
Si ulikuwa unanitaka?
Tulia.
Siwezani nayo mimi. Niache nikae na mpoa yangu hapa.
Mpoa wako nini?
Wewe ni nini?
Mpoa wako ndio nini? Yaani mimi huwezi niambia. Kwa hivyo kwa nini madha atakuwa anachagua kila Cheki.
Hata sasa hivi uko na sauti kwangu kweli?
Wewe tulia. Wewe unajifanya ama juu unajifanya umepewa mali hapa unaanza kunitupia mdomo.
Huna sauti. Eh.
Acha nikwambie bro eh. Hiyo mali inarudi mtaa sawa. Na mimi kuniletea mabibi hapa mtaa unaletea madhe kila siku type type. Kwani umekuwa mboga? Una change change mboga kila siku.
Ni choice yangu hiyo.
Sisi yako nini? Sasa tutaki upumbavu kwetu.
Huko.
Si unajua tu hivyo.
Wewe ndio uko nayo.
Unajua tutaki upumbavu mtaa.
Mimi najua niko sawa.
Hii ni mtaro kila sewage
Mimi niko sawa.
Uko sana.
inaingia.
Sawa.
Mtaro sewage zinaingia, ina sewage.
Niko fiti na hii.
Bora ameridhika nayo.
Nikaswenda nasambaza. I think nikaswenda nasambaza.
Si uko nayo hata kama nikasema.
Hey.
Uko nayo. Si hata yeye ako nayo.
Na si niko nayo ndio ulinipea.
Wewe unafikiria sijui nilikuja nikachunguza vitu zako nikapata uko na medical, sijui ulienda hospitali ukapatikana uko na infection gani time umetoka abroad.
Unajua sasa wewe kwanza nyinyi unajua mnanipea stress hapa.
Sijui ulitolea wapi infections.
Wewe mwacha kunipatia stress hapa.
Sijui umetolea wapi, juu niliangalia bag zako nikapata
Mwacha kunipatia stress.
Hizo ni mambo zenu lazima
ulienda hosi ukafanyiwa sijui checkups uko na infection.
Wewe ndio unazijua. Huyu hajui.
Na ndio nakwambia kuna kaswende.
Wale ndo
Sawa.
Sijui ametolea abroad ama ametolea Kenya after
wewe cheki,
Amenikubali nikiwa nayo.
amerudi.
Si amenikubali nikiwa nayo.
usicheki, cheki tafadhali.
Tulia wewe.
Huku kote tunanga makaswende sawa.
Sasa makaswende toka kama unasikia.
Kwa umekuja nayo, ukampea tulia.
Sikia nielewe.
Sawa, brother yangu hawezi kuwa na kaswende.
So sikia nikuelewe, nikueleweshe.
Ama unakuanga na kaswende na sijui.
Sikia nikueleweshe, siku hii nimwambie
Hata sijui.
Ama unaweza kuwa nayo
nimueleweshe.
Hata mwanamke hawezi kuwa
na sijui.
Sikia.
kwetu. Tunafaa tumtoe.
Una time alirudi, niliangalia vitu zake nikapata documents fulani za hosi.
Mama amsikiza. Na
Nikasoma ndo nikapata
Okay.
si wetu tena.
alikuwa na checkups
Tulia.
Shanti, ulienda ukaenda uliangalilia wapi na
alienda za infection. Nilienda kwa nyumba yake after nilikuwa nimeenda kuangalia kama nitapata anything yenye inaweza nirudishia pesa zangu.
Akona kaswende.
Ndio nikakutana na hizo documents.
Akona kaswende.
Nikapata alienda hosi kuna infection ya gonorrhea.
Na silitibiwa.
Silitibika ukienda inatibika.
Ijaisha, haijaisha, haijaisha kwa madawa.
Zinatibika.
Ah, wewe.
Watu ukienda kujua utapata madawa.
Wewe acha
Na ni kama huyu ndiye alimpatia.
Zinatibika au zinatibika?
Haina shida. Si mbona mimi siko kwako.
Ndio maana anakaanga tu wiki. Hata siku ulikuwa unamuinua alikuwa kwa madawa.
Ona to demu kwa bukulu unakuja
Kai!
Haina shida, ni wangu.
kumwambia hapa ati unamoa.
Sasa si ni wangu.
Unamoa nini na udemu ana
Najua Yujo uko upepo, unaangukia hii side, unaangukia huko huko huko, hata ueleweki.
Nimeacha mi Kenya mimi natetea.
Saa hii si ameona vitu zangu zimeanza kurudi.
Tulia wewe, niona nini?
Anaanza kuwa mpole chini chini hapa.
Kwani unadhani shilingi zako mbili zitani?
Na si wachane, wachana.
Kwani shilingi zako mbili ndo zimefanya nikakuwa hivi?
Haya. Wachana mimi na huyu basi.
Eh? Unatoa dem bukla, unatoa dem ba, alafu unaniambia
Wewe kama maisha yako. Kwani si wako?
Mimi hata sina haja na wanaume.
ni bibi yako. Usi wife
Mimi nakuja.
Wanaume wa siku hizi hata hakuna penye tutapelekana nao.
material. Wewe anakusotesha, wewe anakusotesha.
Oh, unakuwa mdomo.
Sina haja na mwanaume, kenye nataka tu ni pesa zangu zirudi, period.
Bado uko na kelele mingi sana.
Utarudisha pesa yake.
Pesa zake nitampatia.
Nirudishie pesa zangu pekee. Na wewe na usiweze kuniambia nikurudishie pesa kwa sababu ulikuwa unalisha mtoto wa brother yako.
Kama unataka kaheshima kapotee, eh?
Mwanamke, wewe umekuwa kisirani tu.
Kwa sababu kunirudishia tu do.
Sirudishi na kuna kenye utafanya, idiot. Baki hapo nao wajinga wenyu, familia wajinga kabisa.
Wajinga wenu ulikuwa unaomba pesa.
Queen, hebu shika mic yako hata.
Eh? Wajinga wenu ulikuwa unaomba pesa.
Aki asanti. Aki mambo imekuwa mingi.
Kwa sababu kurudishia hiyo pesa wewe.
Acha aende kisirani tupu.
Wewe, mimi nilikupatia, nilikupatia.
Hii ni kisirani hii. Siwezi kaa na yeye.
Sirani tupu.
Wacha nikae maisha ingine.
Sirani tupu, wewe cheki hiyo pesa irudi mtaa.
Haina mambo wewe.
Nisivai kofia tena. Hiyo pesa irudi mtaa sawa?
Tutaongea, tutaongea. Lakini si ati unanicommand.
Kwani unamkomandia pesa yake?
Eh.
Lazima ni command.
Hiyo
Huyo anafanya parare.
Mali yake aje, utakomanda aje mali yake?
tafuta pesa yako
Utakomanda aje
Enda utafute mali
Huyu
mali yake?
yako.
Yujo.
anamfanya parare huyu.
Yujo, tafuta pesa yako,
Enda utafute
Nitafute nini?
ucommand. Bibi yako ameshatoka hapa Yujo.
Eh.
Cheki.
Acha kucommand pesa ya
Enda
Unajua kwanza mimi
wenyewe.
utengeneze maneno yako na bibi yako.
sijasoma. Kwanza ngoja kwanza Queen, unajua mimi
Enda utengeneze maneno yako na bibi
Uko
sijasoma kwanza.
yako.
sawa?
Achana na mali yako.
Are you sober?
Sijasoma, unajua hivyo. Niko sober. Kwani nimekunywa? Angalia.
Maybe ulikuwa umetumia madri asubuhi.
Niko sawa. Niko sawa mimi. Mimi niko sober.
Vitu zako nakulanga wewe, kula peke yako.
Vitu nakulanga na wewe.
Na uache na maisha yangu.
Tulia. Unajua kwanza sijasoma juu yako, wewe umesomeshwa hapa unakuja kukulisha kakitu kaka.
Achana maisha yangu. Juu yangu nini? Hiyo si ni maisha yako, si
Ni
Tulia
mimi niko na
sawa.
wewe.
yangu.
Yujo, achana na maisha wenyewe.
Hiyo pesa inarudi kwa madhe.
Wacha
Hiyo pesa
Ah, basi.
brother yako.
inarudi.
Usinicommand kwa mali yangu.
Ngoja vitu za brother yako zote
Eh.
Si umekataa kunisaidia.
zikileta.
Si umekataa kunisaidia.
Sijakataa kukusaidia but we uko na unaenda tu hivi hivi.
Eh.
Hata ueleweki mali uko.
Ana stand, mara ako kwa bibi ya brother yake, mara ako side ya brother yake.
Una msimamo. Usaidia Saimo. Mara bibi yako
Mara kwa bibi.
Cheki.
amekuja ameenda.
Siko kwa bibi yake, sawa, mimi natetea mali, jua rembo atakula pesa yake. Unajua huyo amerogwa.
Na wewe ndo utakula, wewe ndo utakula.
Achana na yeye.
Nitakula nini?
Utakula pesa yake.
Nitakula nini?
Bora atasema tulimsaidia.
Mimi nakulanga pesa yako na nini? Shekula hadi shilingi.
Wewe wacha maneno mingi na utulie,
Na nini unaumwa?
Eh?
kuwa mpole, kuwa mpole,
Eh?
Na mbona unaumwa?
wacha maneno mingi.
Lazima niume, lazima niume. Wewe cheki.
Na mbona unasema
Na kama vitu tumepata,
Huyu
lazima mali ya yeye?
kama
lazima mali irudi, sio unajua tu.
Pesa si yako Yujo.
wewe tetea
Hiyo
Hiyo ndo
mali irudi, lakini si ati
ni sheria.
umesahau, pesa si yako.
uko na share.
Hadi madhe kwanza unafanya nimpigie simu.
Mimi si ati uko na share ni mpigie.
Lazima nimpigie simu bro, sawa? Lazima nimpigie simu. Nimwambie ushatafuta kamrembo kengine unataka kuleta huko, sawa?
Mpigie simu. Ah, hiyo hata hiyo inishtui,
Huyu mrembo hadi kwanza hiyo gari utamleta, atarudi nayo, sawa?
hiyo inishtuangi hiyo.
Atarudi nayo.
Hata wewe unajua.
Wewe sema sikushtui, nimevaa kofia.
Hata wewe unajua.
Check. Na mimi siongeangi tena, sawa?
Hata wewe unajua.
Nimevaa kofia na nimeenda.
Haina mambo. Kwani wewe ni nani?
Na nimeenda. Na nimeenda. Huyu arudi kwetu, sawa?
Haina. Haya.
Huyu umrudishe pale umetoa. Bibi yako ndo ule. Mimi alikudanganya hapa ati nilikuwa namsuka. Nilikuwa namsuka nini? Sasa tuko wawili, nilikuwa namsuka nini?
Sasa haya, na mimi niko na huyu sasa.
Mimi naweza kukulia bibi, naweza kukulia bibi. Mimi naweza kukulia bibi.
Siwezi jua. Mimi sio Mungu.
Achana na wale wanakudanganya pale unaingia box.
Mimi sio, siwezi jua na siwezi kuamini.
Sasa tuko wawili, eh? Tuko wawili, eh? Mimi siwezi kukulia bibi, sawa?
Hapo hakuna kiapo hapo.
Wewe rudiana na ule bibi yako anipe pesa zangu, mimi sitaki story mob, sawa?
Sasa
Ah, sasa mahali mlikuwa
Acha tu mimi
kitu ya maana unataka pesa,
mnapeana.
cheki.
unataka warudiane upate pesa zako tu.
Sijaongea na wewe, sijaongea na wewe, tulia sawa, utapewa chance uongee.
Hai.
Mimi acha niende, sawa?
Wewe jikate.
Eh, acha mimi nijikate. Wewe tumeongea. Hiyo pesa irudi mtaa, huyu sawa? Huyu atakusotesha na atakupea ugonjwa.
Okay, Yujo,
Elewa tu.
Unaona nini?
unajua wacha nikwambie. I don't understand why una side na kila side yenye unataka. Yaani uko huku, uko huku, unataka hadi mali ya brother yako mali hujachokea.
Kwa heshima yako, eh?
Unajua hiyo mali si yako. Unajua hiyo mali si yako.
Kwa heshima yako. Kwa heshima yako Queen, eh? Mimi nimekuletea mrembo, umeshindwa kunisaidia, sawa?
Si ati nimeshindwa kukusaidia juu una msimamo hadi watu wangu.
Sasa acha cheki huyu mwenye ako hapa si jirani yangu, huyu si jirani yangu, sawa?
Okay guys. Okay.
Huyu si jirani, huyu ni ndugu yangu, sawa?
Iko hivi.
Na niko na right. Wewe kwani umetoka kwa mama mwingine?
Uko na right ya kumuitisha pesa yake.
Nimekuitisha, nimekwambia unipatie niende nijivinjari nao.
Kuna vile unaingia.
Nimekwambia ulete mtaa, nimekwambia ulete mtaa.
Uko na right gani? Uko na right gani?
Niko na right gani?
Alete analetea nani mtaa?
Kwanza nimwambiaje huyo nyamaze?
Huyo usimuingilie.
Ulimwambia huyo nyamaze.
Usimuingilie huyo.
Kama umempea kitu niambie. Nimemwambia nyamaze, sijui mbona anaongea.
Usimuingilie.
Acha mimi niende, sawa?
Wewe jikate.
Na mimi nikienda, venye tumeongea. Tusikosane.
Enda wewe tutaongea mbele.
Tusikosane. Wewe na wewe nisikupate kwetu wewe.
Ndiye anakuja huyo.
Nimeenda.
Okay. Sema nasikia unaambiwa urudishe mali nyumbani. Mali ulitafuta na kina nani?
Si nilikuwa peke yangu.
Mali inafaa irudi nyumbani. Mali ni yako, okay, ni sawa.
Ni yangu, Si yetu.
Okay guys, Yujo anasema sijamsaidia, lakini kwanza kuna vitu tunafaa kwanza tufuatilie. Tunafaa tufuatilie kesi ya Saimo first ndo turudi kwa Yujo. But sasa Yujo hana msimamo, sijui nitamsaidia vipi. Nyinyi mnaona tu venye hadi ana like anaongea, sijui nitamsaidia vipi. Nyinyi mniambie venye mnataka. Yes, ako sawa, lakini anaruka hii side, anaruka hii side, hadi hajielewi ako side gani. So guys, wacha tufikishe hapo tujue what next ni hii itaendelea next, cause lazima tu make sure kuna vitu zimebakia zake, kuna gari na kuna nyumba, na lazima zote zirudi. So kama tutakuwa tunarudisha kila kitu lazima mtaona. So guys, if you need our help, please call this number 0741692932. So guys, bye.